Unanielewa? Muulize jirani yako, kichwa chako kina akili? Kwa hiyo ujue kabisa mchumba unayempata, usifikirie wewe ndio wa kwanza kumuona. Yaani kwenye akili yako ujue huyu alipozaliwa kuna kaka aliyocheza nao, alipokwenda shule kuna watu waliocheza nao akasoma nao, alipokwenda chuo kuna watu walisoma nao, na wote walijaribu kumapproach, walijaribu kuminyaminya, kuona kama ameiva, kuona kama nani, walimgusagusa wakasema hafai na nini, mpaka wewe unasema naye, yawezekana ni wa 2500. Hata kama amejitunza hajaguswa na mtu, lakini wa kumsemesha ni wengi, walio nani ni wengi. Na kwa maana hiyo hata anapokukubali wewe ujione una bahati. Katikati ya watu 100 kaamua wewe sasa. Hasa wale wengine nawaambiaga usifikiri wamekata tamaa, bado wanafukuzia lile parachichi. Umewahi kuona mtu anachagua nguo, kuna wengine wamesimama wanasubiria kama taidondosha. Muuzaji anasema chagua zingine, anasema ah, sawa sawa ya. Wana sijui atachukua, sijui ata maana hiyo nguo hiyo. Hiyo nguo. Ay, Mungu ashushe chini mimi nadaka. Kwa unakuta na yeye yule anasema si nichukue, si itanitosha. Wengine wanajaribu kusema utafikiri ndogo kwako. Kumbe wanataka dondoshe wao. Kwa hiyo nawaambiaga unapokuwa na mchumba usifikiri wewe ndio wa kwanza. Wako wengi wanaofukuzia. Kusema ni mchumba wangu haitoshi kwao kukata tamaa. Kwa wengine watakuwa wanatuma message bado. Kwa hiyo hujafikiria. Hasa unachungulia kwenye simu yake unakuta message inaingia inasema baby mi bado na baby. Sasa wewe ulifikiri ni wewe tu. Ulifikiri kwenye simu yake amesave namba yako peke yako. Nimeiona message imeingia hapo. Nimeiona. There is something going on. Tunawaambia lazima uelewe hilo. Mnanisikia vijana wangu? Kuna vijana wamepoteza wachumba wazuri kwa sababu ya kufikiri yeye yuko peke yake. Siku anakutana na mwanaume linasema, oh Dorin upo, limeweka mikono. Unasema, kumbe na watu wengine. Kumbe. Sasa ulifikiri wewe peke yako kabisa unayefukuzia. Siku unamleta kanisani, kama walikuwa 20 wanamfukuzia, 10 watakata tamaa. Kwamba anyway ameolewa tayari. Nakutakia maisha mema. 10 bado wanafukuzia. Umefunga ndoa bado mumelala, message inaingia, mko honeymoon. Mtu anatuma message anasema huyo bwege kama hakutunzi vizuri, mimi bado nafasi yangu ipo. Hasa unagundua hasa wewe mwenye simu ulikuwa umelala unakoroma, mwenzako alikuwa macho anasikia message chui chui, anachungulia anakuta anasema huyo bwege kama na nini baby, mimi bado nafasi yako ipo. Yani ni kama mtu ambaye akili hazi, network inapotea inarudi ina. Sasa una panic na wewe mume wako huyu hapa, mume wako huyu hapa. Na ndio sasa usiame konde wewe huyu wewe nimeshajua. Hele, mnavuruga ndoa kwa sababu ya mawazo ya kufikiri mwenzako hawezi kufukuziwa. Kama ulimpenda, wanaompenda pia ni wengi. Wengine mkishapata mtoto wa kwanza, katika 10 wale waliokuwa wanafukuzia, 5 wanakata tamaa, 5 wako naye.
Bado meseji zitakuwa zinaingia. Pamoja na kwamba nasikia una mtoto lakini bado nafasi yako ipo. Huyo bwege akikusumbua achana naye, sijui kitu gani. Kwa mwisho unafika mwanaume anasema mke wangu ni malaya. Hapana, mke wako sio malaya, ameokoka, anakuheshimu. Lakini mafisi hayajakata tamaa, yanaendelea kupiga simu, yanaendelea kufanya nini, yanaendelea kumsalimia hata mkiongozana barabarani. Unakuta tu kabisa mengine linampiga mpaka kwenye makalio mke wako. Asema haya, umeolewa lakini bado. Unasema nitafute ngumi nifanyeje? Yaani mafisi ndio hawa ambao mchungaji hapa tulikuwa kwenye maombi hapa, mnakumbuka? Amesema watu wote ambao shetani amewapanga waharibu ndoa zetu lazima tuwavunje, tuvunjilie mbali. Wako watu ambao watafukuzia, na hiki ndicho ambacho kinawapa stress wanawake wengi. Mke wangu, mume wangu bado ni malaya, yaani anaongea na simu zingine nashinda kuzielewa. Kumbe mume wako anajaribu kumuelewesha binti huyu fisi haliziki. Unaendeleaje? Anakuangalia hapo. Salama. Upo nyumbani na huyo bwege nini? Unabaki tu anyway, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Mama sasa ulikuwa unaongea na nani? Kuna watu ofisini. Ofisini wapi? Nipe namba. Nipe nini? Nipe. Kumbe wewe ni malaya. Hapana, mume wako sio malaya. Mafisi wanamfukuzia. Hawajakata tamaa. Wanasema pamoja na kwamba umeoa. Sasa kwani tukiwa wawili kuna shida gani? Mimi nitakuwa wa pembeni. Mimi nitakuwa wa nani? Jamani, mimi na mke, mimi na nini wapi? Yana unabadilisha laini, wanaitafuta. Wanapiga mke wako yuko hapo. Na kumwambia mke wako kwamba huyu ananitafuta, haiwezekani. Kwa hiyo nabaki tu kujuma. Oh. Anyway, yeah, nitakutafuta baadaye. Sasa mjibu vizuri, mbona unajikanyaga kanyaga? Ambia ya, ngoja kwa sababu mke wako unampenda, huyu fisi anakusumbua. Mnawafahamu fisi? Wanaonyatia vitu vya watu wasivyofuga. Kwa hiyo saa nyingine mama paka unaumia. Unasema mume wangu alikuwa anaongea na nani hapa? Alikuwa anaongea na nani? Bado ni malaya. Wewe unamuonea bure baba wa watu. Mafisi wanamsumbua. Ndio wanaomtesa, hawajali. Tena mafisi hawajui wewe ni wa kiroho sio wa kiroho. Ngoja nikupe taarifa. Malaya wana kasumba moja. Wanasema ukimpata aliyookoka atakuwa wa kwako peke yako. Wanaamini huyu anajitunza, hata ukimwi atakuwa amepona. Kwa hiyo ndio maana hawakati tamaa, wanamtafuta mume wako. Tena wengine mmetunza waume zenu wako vizuri, tu mayai, tu sausage, unamfulia tu nguo, yuko smart. Sasa unategemea mafisi barabarani wanamwangalia tu. Watafukuzia, lakini amini ni wa kwako. Amini ni wa kwako, amini, muamini. Hisia hizi zimevunja ndoa za watu. Kuna mama mmoja hivi aache ndoa yake. Aliongozana na dada yake, wanaenda kumsalimia shangazi yao. Mafisi wakamuona. Hawamjui huyu kama ni dada yake. Wakatafuta namba ya mke wao, wakasema wewe mume wako yuko hapo? Hayupo. Wakasema oh, lalia masikio, wenzako wanakula. Mama akachukia. Akasema hivi tunavyoongea wameenda vichochoroni huko na kasichana kabichi. Mama kachukia, kusanya nguo, weka kwenye begi, anataka kuondoka, mume wangu ni malaya, sijui vitu gani. Anafunga begi anaondoka. Njia anayopitia kumbe mume wake anarudi, wameachana na dada yake. Alimwambia umsalimie wifi, akasema nimechelewa kurudi nyumbani, kwa hiyo msalimie tu wifi. Mume anakuja hivi, wifi anapita kule, wanakutana na huyo wifi kabeba mabegi. Wifi unaenda wapi? Akasema kaka yenu ataniua, nimeona bora niende mapema si niue na ukimwi. We kaka, hivi tunavyoongea hivi yuko na msichana.
Akasema kaka yupi? Mume wangu. Akasema we kaka, tulikuwa wote. Ha? Mlikuwa? Tulikuwa wote kumuona shangazi. Kaka tumeachana hapo. Hivi naye atakuwa amefika nyumbani. Kwa hiyo ni wewe mlikuwa wote? Ni mimi. Unarudije na mbegi wako? Utakaporudi utasema nilikuwa kufua nguo, utasema nilikuwa wapi? Unarudi na mbegi nyumbani. Hisia. Wanandoa wengi kinachowasumbua ni kuhisi. Kabinti kama msalimia vizuri mume wako, hey, za leo, ha, ha, ha. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu umeweka wewe. Hisia. Kutokuaminiana kwenye familia kumevuruga. Ndio maana wengine hata anapekua pekua na simu ya mume wake aone kama kuna message yoyote. Anapekua pekua majina. Ndio maana kuna wanaume akijua mke wake na wivu, hata hayo majina hutayakuta, kwa sababu wengine wameseviwa matofali, kuna wengine wameseviwa magari, kuna wengine wameseviwa mita za umeme. Hey, wengine wameseviwa M-Pesa, wengine Airtel Money. Sasa wewe kweli utawe kama ameamua, huwezi kumuweza. Binadamu ni kiumbe tofauti. Muombe tu Mungu akulindie mumeo. Kwa hiyo basi mniruhusu tu dakika chache, alafu nitamkaribisha baba nani. Sasa sijazungumza niliyopanga kusema, nimeishia tu kwenye utangulizi, lakini uzuri tutakuja tena, tutakuja tena, tutafundishana tena na tena. Mimi sasa tumeweka daraja na kokonyo hapa, kwa nitakuwa nakuja mara kwa mara. Amen. Kwa sababu najua wengine watakapokuwa naomba nije kupitia kwake, hawezi kusema niende moja kwa moja kule, hapa nisikae hata siku mbili. Haiwezekani. Mama anaanza kula jikoni. Amen. Anaonja chumvi, ingawa siku hizi wamama hawaonjagi chumvi, anapakua kabisa. Anakula, anaweka na maji juu, eti anaangalia chumvi. Wamama hawa. Ndio maana siku hizi tumeamua kuwasaidia na sisi tukae huko huko jikoni. Ili ukipakua na mimi nasema na mimi hicho hapo. Kwa hiyo tunaonja wote. Kwa hiyo tutakuwa tunaonja wote vitu vichache. Lakini nilichotaka kusema hapa kabla sijamkaribisha baba, nilitaka kusema kifungashio cha ndoa yenu ili muweze kutimiza ndoto za mwenzako. Muombe Mungu sana awape moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu kwenye ndoa ndio silaha. Niliwaambia definition ya unyenyekevu kwamba mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu. Nilisema mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba na mapungufu, anahitaji watu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia nisema mnyenyekevu ni mtu anayetambua anaishi na binadamu walio na mapungufu pia, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayejua tunakamilishana. Kwa hiyo kwenye ndoa mkiona mnyenyekevu, maana yake kila mmoja ataijua thamani ya mwenzake. Na mwenye moyo wa mnyenyekevu ana tabia zifuatazo. Moja, mnyenyekevu anafikika kirahisi. Mnyenyekevu anafikika kirahisi. Nikisema kufikika kirahisi namaanisha hivi. Ngoja nimtolee mfano afande kwa sababu hawezi kuchukia. Mtumishi hapa ana daftari, hana kalamu. Anataka kuchukua notes. Anamuona mtumishi hapa ana kalamu mbili lakini hafikiki. Anamwangalia bishop anasema, naanzaje kumwazima bishop hapo tena? Anamwangalia mchungaji anasema, huyo ndo kabisa. Anamwangalia mama mchungaji anasema, huyo ndo hawezi kunipa. Anamuona afande. Unakuta huyu anamuuliza afande, una? Wakati hawa wana kalamu tano tano ngapi ngapi, lakini kutoka hapa anaenda kuazima kalamu kwa nani? Kwa maana ya kwamba kwake anayefikika ni nani? Hivi mwae kuona mtu, yani yuko mtu aliye karibu naye Yuko mbali mita nyingi kuliko aliye mbali, kwa sababu huyu yuko karibu lakini hafikiki. Mnyenyekevu ni mtu anayefikika.